Wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo tushafanya uchunguzi wa hizo tuhuma zake na taratibu zitafuata kama taratibu nyingine zinavyofuata, tuone kwamba haya madai yake ya kuvunjwa taa ni polisi au ni watu wengine au yeye alikuwa sehemu nyingine akafanyiwa hivyo kwa sababu na tukio jingine labda likatokea hivyo. Hayo yote yatabainika kwenye uchunguzi.
Watazamaji
Lakini niongezee hapo, umeuliza usalama wa hao watu. Tunawasiliana na viongozi wa eneo lile, na yule viongozi pale nafikiri kuna vikundi vya ulinzi shirikishi na nini, kama naye nafikiri huyo mzee ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye jumuiya, nao lazima anajihusisha na mambo ya usalama. Nafikiri hata wale wakiona chochote, nafikiri wanaweza kututaarifu kwamba tumeona hiki, tunaona hiki, na tutachukua hatua yoyote ya haraka. Na tulimwambia yule mzee kama ukipata chochote kile, ukiona lolote na namba amepewa ambalo labda unaona linakuletea hatari, basi tupigie mara moja, tutatoa msaada.
Mtazamaji wa Channel 10, tunafika hatima ya kipindi chetu, na sasa kila mtu angependa kujua, najua swali tete, tumetutumia sana message nyingi kwamba jamani, tunataka kujua jeshi la polisi liko wapi, tukiwaona tukimbie, tuwakimbilie. Sasa nitamwachia mwenyewe kamanda alijibu swali hili, lakini mmesikia Hamza na Elia, vijana hawa wote ni Watanzania wenzetu, ndugu zetu, vijana wenzetu, wanasema haki yao iko mbele ya sheria na wanaendelea kushughulikiwa, hakuna kilichofichwa, na tunaendelea kufuatilia kwa makini. Tuko nanyi kuwahabarisha na tunashukuru kwa kutetea habari kama hizi. Tutaendelea kuwasaidia Watanzania wenzetu. Kabla sijafunga kipindi hiki, swali la mwisho kwa Bwana Misime. Watanzania wengi kwa maandishi, kwa simu, wamekuwa wakituma meseji zao, wanasema jamani, kwa mambo kama haya tuwakimbie jeshi la polisi tukiwaona polisi au tuwakimbilie? Lakini mimi mwenyewe nasema wakimbilie kwa sababu hamna polisi aliyeko hapa kumjeruhi Mtanzania mwenzake. Lakini wewe mwenyewe tuambie, unawahakikishia nini Watanzania wanaotazama kipindi hiki kwamba jeshi la polisi lina imani kubwa na linawalinda Watanzania na sio kuwaharibu Watanzania au kuharibia maisha yao kama wengi wao walivyoanza kuwaza baada ya kuona matukio mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, hasa mkoa huu wa Dar es Salaam?
Ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru umeanza kunisaidia kwamba wananchi watukimbilie. Mimi ninapenda niwaambie Watanzania kwamba waendelee kukimbilia jeshi la polisi. Jeshi la polisi la miaka ya nyuma sio la hivi sasa. Jeshi letu ni jeshi ambalo tunataka na tumeshaanza kushirikiana na jamii kwa kupitia programu yetu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, kwamba tunataka tujenge ubia wa dhati, ubia endelevu wa kushirikiana na jamii, kwa sababu swala la uhalifu au swala lolote lile, usipowashirikisha wananchi, usipokuwa nao karibu, huwezi kufanikiwa mahali popote. Kwa hiyo mi naomba watukimbilie. Haya matatizo madogo madogo haya yanayojitokeza ni ya mtu mmoja mmoja katika binadamu na hayako katika taasisi nyingi, sio polisi tu. Labda polisi kwa vile tuko karibu na watu kila mara, tunadili na watu, ndio maana tunaonekana labda hatutaki watu, lakini tunawataka sana. Mimi ninachowaambia tu, wakiona kwamba kuna tatizo ambalo linaenda kinyume, watutaarifu viongozi, tupo, tutashughulikia. Na ndio maana sasa hivi tumeanza programu yetu au kampeni yetu ya utii wa sheria bila kushurutishwa, tukianzia na polisi walioko ndani, watii sheria, watii kanuni, maelekezo yanayotolewa ya nchi yaliyopo, taratibu zilizopo, watii, wafuate mstari unaostahili wa kuhudumia jamii, wa kuwapa jamii huduma bora. Ndio sasa tunaanza kwenda kwa jamii nayo waweze kutii sheria bila kushurutishwa. Kwa sababu nimeona kuna watu wameanza kusema mbona inaonekana kwa raia tu. Sio kwa raia, hata sisi polisi, mimi Bwana Misime, Bwana RPC, nitii sheria, taratibu na kanuni, ndio niende kwa jamii niwaambie kwamba sote tuungane tutii sheria bila kushurutishwa. Tukifikia hapo, nchi yetu inaweza kuwa ya amani, Kuendelea kuwa na amani kubwa, kutaendelea kuwa na usalama, hakutakuwa na malalamiko kama haya yanayotokea. Lakini pia nimalizie kusema hakuna polisi yoyote anayetoka nyumbani hata siku moja akiwa ananuia leo naenda kumpiga mtu fulani risasi, hapana, au naenda kumuumiza mtu. Kama yupo, nadhani labda kwa vile hatujamgundua, kama kuna mtu ananuia namna hiyo, askari ananuia namna hiyo, labda hatujamgundua, hangeweza kuwa na sisi.
Asante sana Kamanda Misime kwa kuwa nasi siku ya leo. Tunashukuru kwa maelezo yako. Naamini Watanzania mmeelewa, mmemsikia na tuko pamoja. Tuko pamoja, ametuelezea hali halisi. Tunamshukuru sana na tunashukuru jeshi la polisi. Kwa niaba ya Africa Media Group Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Niwatakie kila la heri katika utazamaji wa vipindi vinavyoendelea baada ya kipindi hiki, na usiache kutazama vipindi vijavyo vya Mimi na Tanzania vinavyonguruma mikoa mbalimbali kutoka Channel 10. Ni mimi Hoyce Temu na Kim Magawa, tunasema kwaherini.